Hiyo ndio maana tulishamwekea
Mmemwekea nini?
madawa asiendelee kuwaza kufanya mambo mengi.
Mshamwekea ili asiende huko anavyoviwaza, yale mawazo alionayo asifanikishe. Eh? Alafu akiwa anasali pale kwenu wewe mnamfanyaje?
Kwani siku hizi anasali, anakuja tu mara moja mara moja anasali basi.
Mlijua kwamba anakuja hapa? Ikaweje?
Tulijua ndio wakaja, ila tumemzubaisha sana, mara amezunguka kona nne anatafuta boda, maka alikuwa hapa juu hapa. Amezunguka ametafuta wa kumleta akakosa, mpaka akampigia na mama Nadia simu. Akamwambia haendi kanisani. Ametafuta boda naye pajua, yule boda akasema yuko gereji.
Ah. Sasa mnamfungua mfungui? Mnamwachia mwachie?
Kumwachia tutamwachia, lakini msimamizi wake aliyekuwa anamwombea mbona yeye alimtupa.
Alimtupa wapi?
Siku hizi haendi hata kusali, na tuliwaingiza maneno mpaka wakatengana, sasa hawaelewani.
Sasa hawezi kumtupa.
Alishamtupa.
Yeye mama Jeni anakuwa anakuja hapa. Huyo msimamizi anamwombea hapa, hajawahi kumtupa, huwa anamwombea, na ndio maana ameshindwa kumzuia hapa madhabahuni. Na kuanzia leo tunazuia kwenda kule ambako mnamkamatiaga. Sasa kale ni wewe nikufanyeje? Nikutoe jicho? Nikutoe jicho? Eh? Wewe jini la kuzimu, nikutoe jicho? Nalichomoa jicho lako moja kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kuanzia leo piga kelele uniambie kwamba kuanzia leo namwacha mtu huyu. Piga kelele haraka, sema kuanzia leo namwacha. Sema kuanzia leo namwacha.
Kuanzia leo namuacha.
Na vitu vyake vyote naviachilia.
Na vitu vyake vyote naviachia.
Piga kelele ondoke sasa. Achia mara moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, huru kwa jina la Yesu aliye hai. Chapieni Yesu makofi mazuri sasa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Hebu naomba mpigie Yesu makofi mazuri.
Biblia inasema hivi katika Waebrania 10.
Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema amen. Sema Yesu amefichua. Sema Yesu amefichua. Kwenye mlima wa majibu haijawahi kushindikana. Yupo Yesu mwanaume huyo huyo ni muweza wa yote. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba sasa ukae mkao mzuri, shika daftari lako, kalamu yako, Bible yako. Twende tukajifunze neno la Mungu kwa ufupi, na ndio tunaenda kumaliza sasa ibada yetu ya siku ya leo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba niseme jambo hili. Haleluya. Tupo nyakati ambazo zina shida kubwa, na awezaye kutatua shida hizi ni wewe na mimi. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo ambayo yametokea, kuna injili zilizokuja ambazo si sahihi. Haleluya. Ambazo si sahihi kwa ajili ya kuzoofisha injili ya kweli. Lakini Mungu anasema ndio wakati wa watu wangu wa kweli wasimame na kuinuka na kuitangaza injili ya kweli. Ifike wakati ukifika hospitalini watu wanaumwa mle wako ndani, unawaambia sasa, sikilizeni ninyi nyote mliolala, kwa jina la Yesu aliye hai na nguvu isiyokuwa kawaida, kila mmoja asimame. Watu wanasimama. Haleluya.
Ndio nguvu ambayo tunahitaji, na hiyo ndio nguvu ambayo Mungu anahitaji. Tuko kizazi ambacho ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za mwisho, lakini kwa sababu hatujiamini, hatuna uhakika na wokovu tulio nao, hatuna uhakika na huduma tulio nayo, ndio maana unakuta kila mmoja ana mashaka na maisha yake. Hata akiambiwa jambo ni wa kwanza kununa na kuchukia. Kwa nini? Ni kwa sababu hana uhakika na maisha ya wokovu alio nao. Haleluya! Watumishi wengi hawakemei dhambi leo, na mtu akikemea dhambi inaonekana mtumishi hafai. Nisikilize, lazima mtumishi wa kweli atangaze injili ya kweli. Paulo akasema kama kuna mtu atakuja hahubiri injili tofauti na hii, hata awe malaika wa mbinguni, na afanyeje? Na alaaniwe. Injili ya Yesu ni kuwafundisha watu waziache dhambi. Haleluya! Hiyo ndio injili ya kweli. Mtumishi wa kweli awe mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, sijui mishonari, tunampima kama kweli anayefuata Biblia au anaenda nayo kinyume. Mtumishi wa kweli anakanya dhambi, anakanya kiburi, anaonya, anakaripia. Haleluya, haleluya. Hatujaja kuishi milele hapa. Tunakuja makanisani, Mungu atufungue tuwe huru. Lakini cha kwanza anasema Yesu, wafundisheni kweli yangu yote. Alafu ndiye anafuata kwamba pozeni wagonjwa. Cha kwanza ni kuwafundisha waache dhambi. Wengine magonjwa ni kwa sababu ya dhambi wanazozitenda kila siku, ndio maana hayaponi. Kila wakati dhambi anarudia, ndio maana haponi. Kodi ya kupona magonjwa ni kuiacha dhambi, kumwamini Yesu Kristo peke yake. Hiyo ndio kodi ya kupona magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kodi ya kupona na kufunguliwa. Watu wa Mungu, acheni niwaambie. Kuna mtu mwingine anasema mahali fulani wanafanya miujiza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwani mganga kienyeji afanyagi maajabu? Eh? Kuna watu ambao wana mikataba na kuzimu. Si kila madhabahu iko sahihi kumwabudu Mungu wa kweli. Wengine wana mikataba, amepewa mkataba wa kuona majini makubwa, kwa akifika anatuliza yale majini, yanatiisha vilivyomo mule, na watu wanaona kwamba ametenda muujiza. No, si kila muujiza watoka kwa Bwana. Yesu alisema watakuja wengine na watafanya miujiza kama mimi. Anasema jihadharini na watu wa namna hiyo. Utawajuaje? Nimekwambia cha kwanza, mtumishi yote lazima akemee dhambi. Lakini akifika tu